Yes, uhali gani mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hiki ni kipindi cha michezo Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii kwa kiasi kikubwa juu ya mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto kuwa kwenye mahusiano. Sasa afisa habari wa klabu ya Simba Sports ambaye ni Ahmed Ally amekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo amezungumza kwa kiasi kikubwa, na miongoni mwa vitu ambavyo amezungumzia ni kuhusiana na ishu nzima ya kualikwa, lakini amesema kama atopata nafasi ya kualikwa mwenyewe ataenda msikitini kwa sababu anaamini Hamisa Mobetto ni shabiki mkubwa wa Simba Sports Club, lakini pia Stephane Aziz Ki ni familia kwenye football au mpira wa miguu, mambo ambayo yameonekana kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa juu ya afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally kuweza kutoa maneno mazito ambayo watu wengi wamejiuliza kwa kiasi kikubwa juu ya Stephane Aziz Ki. Ikumbukwe Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki ni wanandoa mpaka sasa hivi, unaweza ukasema hivyo, lakini namna ambavyo Ahmed Ally ameweza kuligusia watu wameweza kushangazwa na maneno makali. Hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Kipi ambacho amekizungumza Ahmed Ally juu ya mahusiano kati ya mchezaji wa Yanga raia wa Burkina Faso, mchezaji wa zamani wa ASEC Mimosas kutokea pale Ivory Coast, na sio mwingine ni Stephane Aziz Ki, unaweza ukamuita Wagadubu. Ikumbukwe Stephane Aziz Ki mpaka sasa hivi ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Hiki hapa ambacho amekizungumza afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally.
Anaoa? Mashaallah. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ndoa yao na awajalie maisha ya furaha sana kwenye ndoa yao. Nikialikwa nitakwenda. Mimi mtu wa wali.
Aliko
How can I miss?
Okay.
Hata nisipoalikwa nikijua tu msikiti watakaofungia ndoa mimi nipo. Wote ni familia sisi. Sisi ni familia. Mke ni familia kwa maana mnyama, na Azizi ni familia yetu, ni football family.
Yupo kwenye mpira tu wa miguu.
Lakini na wote ni Waislamu. Na ndoa ni ibada. Lazima tuende kwenye ibada hapo.